Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, nasikiliza pia show kupitia East Africa Radio, na kama kawaida of course, panakuwa pana story mob, pana interviews kwenye show. Unapata pia nafasi ya kucomment chochote via Facebook, pia Instagram at Bill Sepewis, at Sam Misago, at DJ Sama TZ.
Yeah.
Anytime niko na Bill Sepenga tayari kwenye show Mevalishwa tonight na Vunja Bei Store ambao wanahakikisha kwamba unavaa na kupendeza, nguo fresh, nguo kali na kwa bei nafuu zaidi popote pale ulipo Tanzania.
Yeah man, c'est Paris. Mm.
Nakumbuka niliwaambia Iringa, Mwanza pamoja na Nairobi kwamba maduka ya Vunja Bei Store anytime atadondoka kwenye miji yao au mkoa wako, so kaa tayari kwa ajili ya hilo. Lakini pia Dodoma, najua watu ambao mnaishi barabara ya saba ni kwamba tayari mnajua location ya Vunja Bei na anytime enda kufanya shopping Vunja Bei Store kwa jeans inapatikana kwa shilingi 19,000, t-shirts kwa shilingi 18,000, raba kuanzia shilingi 35,000 mpaka shilingi 50,000. Kuna suti, kuna trousers, kuna mashati, umeona bana. So bidhaa tofauti tofauti mmeletewa Dodoma, jeans za kike na jeans za kiume pamoja na tops ambazo zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu, bila kusahau Dar es Salaam, Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Check kupitia Instagram anytime at vunjabei_store. Sepewis Bill Sepenga.
Mkubwa. Inakuwaje man?
Kama mnakumbuka wiki iliyopita vipindi havikuwepo kwa sababu tulikuwa tuna msiba wa the big boss Dr.
Yeah man. Kabisa. Yeah.
Reginald Mengi, rest in peace.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yes, so ni takriban siku kama 10 zimepita toka tumekuwa na show ambayo ni Friday Night Live. Umeona bana eh?
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
So it's great to be back again kwenye show.
Au vipi bwana? I can master will, au vipi bwana?
Kwa
Yeah.
napiga story na Bill Sepewis right now. Pia na wewe unaweza ukachangia issue ambayo tunaizungumzia leo na Bill Sepenga kuhusiana na wasanii kukaa kwenye mziki kwa muda mrefu au kwenye game kwa muda mrefu bila kubadilika, nikimaanisha kubadilika kikazi.
Mm. Eh, baba. Eh. Eh, eh. Ndio.
Nakumbuka one time msanii mkongwe tu wa rap na hip hop Tanzania mwenye heshima na legacy kubwa sana aliongea kwenye radio akasema yeye ameacha kurekodi mziki, ameacha mziki kwa sababu mimi nilimwambia abadilishe mziki wake au nilimwambia mziki wake hauna swaga.
Eh. Nani? Eh. Mm. Eh. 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 Huyu afande nini? Eh.
Afande Sele alisema hivyo.
Eh, nakumbuka hiyo baba.
So mimi nilijisikia vibaya sana kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu sana.
Mm. Ndio mzee wangu.
Umeshanielewa eh?
Eh, naelewa.
Kwa hiyo yeye kusema kwamba mimi nimemfanya yeye aache kurekodi mziki ilinifanya nijisikie vibaya sana.
Mm. Wewe ndo chanzo. Eh. Hata mimi lazima nijisikie vibaya.
Nikaenda kwenye radio nikatoa maelezo marefu kwamba nilichokisema sio kwamba mziki wake ulikuwa mbovu muda huu.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Hapana.
Ila wakati.
Kama ambavyo huwa sometimes nazungumza kuhusu video za Bongo Flava.
Eh. Eh, baba.
Sisemi video ni mbaya, nasema video ina mapungufu.
Ndio.
Alafu mapungufu gani ya mapungufu gani kwenye hiyo video?
Ndio. Mtu
Alafu nikishasema hayo mapungufu namruhusu director, producer azungumze na yeye kuhusu hayo mapungufu.
yeah. Mm. Ayafanyie kazi. Kabisa.
Na sometimes wanakuta ni kweli.
Eh.
Nilisemaga one time, eti nilisema one time too much moshi, smoke machine nyingi sana zinatumika kwenye video jamani.
Eh. Eh, yeah. Ulisema ya nini Moshi.
Kila video ina moshi. Video kwenye apartment moshi.
Moshi.
Sasa moshi kwenye apartment wa nini?
Nyingine inabidi ziwe na Arusha. Umeona bwana? Sasa mambo hilo swala ndio hilo ambalo tunalizungumzia leo mzee wangu.
So nilipomwambia Afande Sele anabidi mziki wake ubadilike kidogo, akakasirika, akasema Sam kasema mziki wangu hauna swaga.
Eh. Eh. Mm. Kumbe
Nikasema Afande Sele, kweli mimi nimesema hivyo?
wakati umeongelea mabadiliko tu.
Mimi sijasema hivyo, umeona? Mimi nimesema ubadilike kutokana na kwamba
Eh. Eh. Mm.
kizazi, so mashabiki, so kila siku mashabiki wako atakuwa Sama.
Mm. Hapana.
Mtoto wa Sama anabidi aje akusikilize pia, umeshaelewa?
Aje pia naye
Ehe, so mtoto Sama atakuja kukusikiliza na rap vile vile? Hapana.
Ndio, hapana, haiwezekani.
Yeye anategemea kusikia na cheko tata.
Hivyo. Kwa sababu unakuta wale watu ambao wanakushabikia wakati huo sasa hivi wako busy na makazi, wako makazini, hawana time ya kusikiza muziki.
Juzi wako busy na maisha mengine.
Man, wana mafamilia, wana nini.
Na wewe unataka soko hilo hilo. Unataka mziki wako uendane na mziki wa kizazi cha Facebook, cha Instagram.
Mm. Eh. Ambao hata wanaenda kwenye mashoni vijana wa umri huu wao vipi bwana. Wale wengine wanafahamu mengine.
Juzi Snoop Dogg hivyo hivyo amelalamika.
Eh.
Oh, siku hizi wasanii wana rap hivyo hivyo.
Eh. Eh.
Wanafanya tata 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 tata. Watu kamwambia a a.
Eh. Ah, wakati Uncle Snoop.
Wameangalia soko linataka nini.
Ndio Uncle Snoop.
Umeshanielewa? Na wanafanya.
Eh. Eh.
Kuna msanii juzi ametoa ngoma inaitwa Tatiana.
Eh. Tatiana.
Umeshanielewa?
Eh.
Tatiana.
Eh.
Huyo msanii anasema style yake ni kurap off beat.
Du, bwana hiyo sijaipata hiyo.
Ngoma yake kubwa kinoma. Lakini yeye anasema style yangu mimi ni kurap nje ya beat.
Eh. Eh bwana huyo msanii kiboko.
Anakosea, hajui kurap huyo msanii. Hajui kurap kabisa.
Huyo msanii kiboko mzee wangu.
Lakini ngoma yake ni hit kinoma.
Na inafaa vizuri kwa duniani wapi?
Kwa sababu Kuna flavor fulani hivi.
Eh.
Kuna wasanii wametoka wanaitwa Migos.
Ndio.
Umeona bana, Migos wana mangoma fulani hivi, Wanyamwezi wanavaa nguo na marangi mengi na macheni cheni na machuma chuma.
Yep. Eh. Sana sana. Sana sana. Vitu vingi sana mwilini.
Yaani wale airport hawapiti.
Yaani nyuki aweza akawafuata. Yaani maua yalivyotamalaki mwilini mzee wangu.
Wana Wajuzi wangu wananiambia wanavaa paka miamvuli.
Eh.
Yaani anaweza akatembea hamna mvua, yuko na mwavuli.
Hayo kabisa. Bwana, hawanyamwezi tena.
Umeshaelewa?
Ye baba.
Dunia juzi kati kama walikuwa wanataka kukataa mziki wao, lakini kuna watu wanakwambia wasinge enjoy club bila kuwa na mziki wao.
Lakini Kabisa.
Lakini hawachani kama Nas, hawachani kama Nelly, hawachani kama Jay-Z, hawachani kama Diddy, wanachana tofauti.
Hapana. Yaani wapi? Taratibu, hawana mambo mengi. Yaani wamerelax nini Wanyamwezi.
So mziki unabidi ubadilike na msanii pia naye anabidi abadilike kutokana na mziki unavyobadilika.
Mabadiliko muhimu katika kazi.
Tukirudi, Bill Sepenga atawakilisha topic, si ndio?
Umeona basi. Baba au vipi bwana?
Baada ya short break.
Nitaingia kitani na raia au vipi bwana?
Na tawaambia pia ni wasanii gani wa Bongo ambao wamebadilika kutokana na wakati na wamefanikiwa.
Na kuna raia watasema baadhi ambao bado hawajabadilika vile vile. Yeah man.
Yes, kama kawaida we gotta give a shout out kwa wewe ambao unaangalia show muda huu, wewe pia ambao upo popote pale ulipo Tanzania na umelipia ili kuangalia show, umelipia shilingi 100, shilingi 50, yes, shilingi 200, shilingi 500 mpaka shilingi 1000 kwenye mikoa mingine ili kuangalia Friday Night Live.
Duniani. Yani ndio wako vibanda umiza hapo. Okay. Bwana.
Na kushukuru sana.
Bwana Sana baba.
And I love the love and support ambayo unatupa popote pale ulipo Tanzania nzima, we appreciate.
Kabisa mzee wangu.
Bana, nilikuwa nakwambia kwamba Weusi amebadilika sana.
Sana.
Ukimsikiliza Joh Makini kwenye Hao, ukaja ukamsikiliza leo Joh Makini, Nikiwa Pili, Jinako, Lord Eyez, utagundua kwamba amebadilika sana.
Mpaka bwana hapo hapo hapo. Hapo hapo sibishi. Sana sana, game yao ina mabadiliko makubwa sana.
Talk about Mwana FA, talk about AY.
Yeah man.
Kila wanabidi wabadilike sana ili kwenda sawa na game, na mpaka leo wana put out records na zinakuwa kubwa.
Na muziki unapo hasa ndo ndavyotakiwa.
Mnamkumbuka Professor J? Titu tita biligado. Yeah, watu wanabadilika. So hivyo mpaka professor anabadilika. So what do you expect?
Dai bwana.
Kwa hiyo kubadilika kwenye game ni muhimu.
Bwana. Mabadiliko ni muhimu, afu huwezi kuyakataa mabadiliko bwana.
Yeah.
Basi kuna hivyo FNL tukaingia kitani nini, tukapiga piga story na tukaanza bwana, hivi kuna hizi wasanii gani ambao kwenye hizi kazi muda mrefu hapo hawana mabadiliko yote. Basi wasikilize wananchi bwana. Wanatiririka hivi au vipi bwana?
Okay.
Baba. Bwana mkali wangu bwana.
Yeah.
Hebu niambie basi katika ile mada yangu ambayo naongelea bwana, watu ambao wanafanya game kipindi kirefu hapo hawana mabadiliko. Hivi unahisi ni msanii gani na msanii gani?
Da, kwa hapa Bongo yani naweza kusema watu ambao wanafanya game afu hawabadiliki muda wote, ni mziki wao ni ule ule. Yani naweza nikasema labda kama Afande Sele, 20%. Hao ni watu ambao wanafanya game kwa muda mrefu lakini hawawezi kubadilika kwenda sawa na game ambayo inavyotaka.
Bana, mimi naona nani msanii ambaye kidogo hana mabadiliko Nikki Mbishi. Yaani Nikki Mbishi amekomaa sana na ile ngumi, yani yuko mule mule siku zote. Nikki Mbishi, nikimtoa Nikki Mbishi hapa kuna huyu anajiita Soggy Doggy, Soggy Doggy Anter. Kwa hiyo muziki yao ni ile ile, style haibadiliki.
Yeah, bwana mkali wangu bwana, hebu tupe jibu letu hili swali ambalo mimi nimekuuliza.
Bane, na wanyonge wangu wengi sana, ni sio kwamba ni wanyonge tu, lakini hawabadiliki. Feruzi, MB Dogg, hao yani hao tu mimi naona wabadilikagi tu kwenye muziki, yani wanarudiaga tu vile vile, yani maandishi maandishi.
Bwana, mimi nataka tu jibu langu moja katika hili swali langu bwana, hivi katika pita pita zako katika hii miaka kuna wasanii wako zaidi ya miaka 10 15 kwenye game, hivi unahisi ni msanii gani ambaye hana mabadiliko kikazi?
Ya haraka haraka, Temba, sababu ni mtu ambaye muda mrefu tunamuona lakini bado Yuko vile vile.
Yuko vile vile.
Ukizungumzia wasanii wa Bongo Flava ambao wako kwenye game miaka 10 na hawajawahi kubadilika, wako vile vile kila siku, flavor ni zile zile.
Zaidi ya 10
Wa kwanza Juma Nature.
Mwingine?
Mwingine Kiuchila naye abadilika. Abadilika.
Au sio baba?
Nazungumza na marejendari wenzangu kwa sababu najua hawa ndio watu ambao walikuwa na flavor zile, japokuwa kuna nyimbo zao bado zinaishi.
Au vipi bwana? Yes, nakutana na wadau mbalimbali wanazungumzia swala letu moja, tukiwa na pesa yetu FNL. Bwana kuna watu wanafanya kazi zaidi ya miaka 10 15 kwenye muziki. Nikataka tu nisikize mtaani wanasemaje hivi. Kuna wasanii gani wanaona hawana mabadiliko katika kazi zao? Bwana mkubwa, hivi unaona vipi ile swali niloliuliza?
Ile swali uliouliza. Naweza kusema Professor Jay ana miaka mingi. Hana mabadiliko kimuziki. Lakini ana mabadiliko kimaendeleo.